So leo tumepata baraka ya kuwa na daktari au tunasema nini, msaikolojia tiba, yaani unapata vyote medically
Mm. Mm.
Ndiyo.
na huku kwenye saikolojia yako inakaa sawa sawa.
Sawa sawa.
Tunafahamu kwamba mara nyingi kama dunia ama mataifa mbalimbali huwa wanaadhimisha siku ya afya ya akili duniani inapofika mwezi Oktoba, mwezi wa 10.
Mm. Mm.
Yes, lakini sisi tumeona Oktoba ni mbali kwa sababu hii kesi,
Mm.
Majanga mengi.
majanga ni mengi na kila ukisoma taarifa chini lazima kuwe kuna afya ya akili.
Ah, mengi kweli. Yeah. Nasikitisha sana.
Ehe, yani sijui kamuua mkewe, sijui kajinyonga,
Sawa.
Mm.
sijui kafanya nini, mwisho wa story afya ya akili.
Afya ya akili. Afya ya akili.
Yes.
Sasa tunataka tuwe na afya ya akili, lakini vile vile tunataka tujue matatizo ya afya ya akili.
Ndio. Mm.
Unajua wakati mwingine una matatizo lakini hujui.
Kweli, kweli.
Kweli?
Ehe, kuna mambo unafanya ndio una yes, siku hizi nakunywa,
Mm. Mhm. Mm.
Do.
nimekomaa, silewi wala nini.
Eh.
Ndio.
Kuna shida. So tumepata ugeni wa Dr. Isaac Lema, msaikolojia tiba ambaye tutazungumzia. Karibu sana daktari.
Karibu daktari.
Sisi tukukaribisha na nadhani tuende moja kwa moja tu. Watu wengi wakisikia afya ya akili wanaihusishanisha na mtu kuwehuka ama kuwa kichaa.
Mm.
Yaani mtu aamini kama afya ya akili inaweza ikaja na vitu vingine. So labda tuanzie hapo. Tunapozungumzia afya ya akili tunazungumza nini? Ehe.
Kikubwa ni kwa mfumo wa akili ulioko kwenye mwili wa binadamu, lakini kuna utendaji kazi wake ambao mara nyingi tunasema kwamba sasa ile mind ambao ndio utendaji kazi wa ubongo na mfumo mzima wa akili unavyofanya kazi.
Yes.
Kwa sasa ule ustawi wake, ya kwamba ustawi wa akili inategemea mfumo ulioko kwenye mwili wa binadamu na utendaji kazi wake. Licha pia neno hilo hilo akili linawakilisha intelligence kwa Kiingereza.
Okay.
Kwa unakuta limesheheni mind, mental, intelligence, neno hili moja.
Oh yeah.
Kwa mtu anapokuambia akili yako ina shida, anapata tishio kwa sababu juu unazungumzia upande upi.
Mm.
Yes.
Lakini tunapozungumzia hali ile afya ya akili ni ile ustawi kwanza, ya kwamba maendeleo yake yakoje.
Mm-hmm.
Kama tunavyompeleka mtoto kliniki kuangalia maendeleo yake, ndivyo hivyo na akili yetu kadri tunavyozidi kukua inahitaji ustawi. Na katika huo ustawi tunaangalia katika maeneo manne. Ustawi katika eneo la kwanza kuendana na changamoto za maisha, unaweza kuendana nazo au zinakuburuza. Na eneo kubwa tunasema hizo changamoto ni msongo, yale yanayosongamana, kazi zikisongamana, kadi za michango zikisongamana, wakati mwingine mambo yako, majukumu yako yakisongamana, unaweza kuendana nayo, au kuna wakati msongo unapanda.
Mm.
Lakini eneo la pili pia tunajiuliza, unajua uwezo wako, unaweza kuyafanya yaliyoko ndani ya uwezo wako ukaachana na yaliyoko nje ya uwezo wako. Unayajua madhaifu yako na nguvu ulionayo katika jambo lililoko mbele yako. La tatu, unaweza kujifunza na kufanya kazi, kwa sababu kama ukifika jioni hujafanya kazi vizuri, hata akili yako tu yenyewe inasema leo nimekuwa mvivu mvivu,
Mm. Mm.
Mm.
unajitathmini mwenyewe, hamna mtu kakuuliza wala nini. Kwa kufanya kazi ni swala la afya ya akili, na ndio maana hata tukitafuta dalili, kama mtu ana shida ya dalili za ugonjwa wa akili, tunaangalia zile dalili zimeathiri vipi utendaji wake wa kila siku.
Mm. Okay.
Lakini eneo la mwisho ni kuchukua na mchango kwenye jamii, ya kwamba ili uweze kuwa kwenye jamii na wewe unakuwa na mchango kwenye jamii. Inawezekana ukawa mchango wa hali au wa mali. Kwa hiyo mchango wote unakufanya na wewe uthaminiwe, ujione ni sehemu ya watu, na ndio maana swala la mtu kuto kujumuika, kuonekana anakuwa ni mtu wa kipekee, mambo yake peke yake peke yake, tunaona hiyo sio kawaida.
Mm-hmm.
Kwa sababu kibinadamu sisi ni social being, ni watu wa kuwa pamoja na wengine, sio mtu wa kukaa tu peke yako.
Mm.
Kwa namna hiyo tunasema ya kwamba afya ya akili ni kile kinachoniwezesha kujua jinsi ninavyokabiliana na msongo wa kila siku, lakini pia namna ninavyoweza kuhusiana na watu wengine na kufanya chaguzi zenye afya katika maisha yangu.
Mm.
Mm.
Kwa daktari, unataka kusema tunatakiwa tuje hospitali kupima?
Ni kuchunguza. Kuna tofauti ya kupima na kuchunguza.
Okay.
Wengi ukiwaambia kupima, tunajua kwamba ni kile swala la kwenda maabara,
Mm.
Mm.
Yes.
unatoa kipimo ili tuweze
Mm.
Natisha kidogo.
kufanya hivyo. Lakini sisi tunaposema uchunguzi, ina maana ya kwamba tunaangalia, kuna maswali unauliza, tunaichunguza akili yako inavyofanya kazi.
Mm.
Kuna vitu vingine tunauliza kama ni uzoefu wako umevipitia, kwa sababu tunajua vina kiwango kikubwa cha msongo.
Okay.
Kwa swala la unyanyasaji, mmezungumzia ukatili, mtu anapokabiliana navyo, anavyolipitia lile jambo, kusimuliwa au kushuhudia, lina kiwango kikubwa cha msongo, na kile kiwango kikubwa cha msongo ndo kinasababisha afya ya akili inapata shida.
Mm.
Na hapa tukumbuke ni kwa sababu hakuna Mtanzania au mtu yote duniani ambaye amechanjwa kwenye eneo la afya ya akili.
Mm.
Kuna chanjo hamna, wala hakuna kinga ya akili, kuna kinga ya mwili.
Hamna, yeah.
Kwa Kwa sasa ile kinga kwa sababu haipo, ina maana tunachoishi nacho sisi ni kuongeza mafuta, na hiyo mafuta ndo tunaita uthabiti, resilience. Unavyokabiliana na hizi changamoto vizuri, ndivyo hivyo unajenga uwezo, hata makubwa yakija unaweza ukakabiliana nayo vizuri zaidi.
Mm.
Unaona, lakini tunapoyaepa au kukimbia tunapunguza ule uwezo. Kwa hiyo likikukuta unakuta hali ni ngumu. Ndio sababu wanasema wasiwasi kwa mfano ni akili.
Mhm.
Sasa tunapozungumzia wasiwasi na akili, ya kwamba unaposema itakuwaje nikifukuzwa kazi, ukajiwekea majibu, yale majibu siku ukifukuzwa kazi ukirudi yatakusaidia. Lakini ukasema Mungu epushie mbali, na siku hizi wanatumia lugha ya Kiingereza God forbid.
Mm.
Mm.
What about if God will bid in that tender?
Ndio.
Unaona eh? Sasa akibidi inakukuta lile tatizo linapokuja umefukuzwa sasa, kwa sababu kujiandaa linakukuta kwenye kipeo cha juu ambayo tunaita sasa ni crisis.
Yeah. Mm.
Mafuta utakayotumia kwenye crisis ni tofauti na mafuta ambayo ungeyatumia wakati ungekuwa umejiandaa. Na hapo ndo tunaposema kwamba swala la afya ya akili la kila mtu tunaichunguza. Tunaichunguzaje? Kuna vipimo vya maswali tunajiuliza, yale maswali yanatuelekeza. Kuna vitu tunaviangalia, hali ya usingizi, hali ya lishe, ya kwamba una hamu ya chakula. Tunaangalia hali ya upande mwingine, tunaangalia hisia zako, fikra zako, mwenendo wako, mwitikio wako wa mwili kwenye majanga au kwenye matukio mbalimbali. Kwa hiyo tukishafanya ule uchunguzi ndo tunasema huyu mtu sasa hivi ana afya bora ya akili, huyu mtu anakabiliwa na afya duni ya akili, au anakabiliwa na matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili sio ugonjwa wa akili. Ile ni ukisikia mtu anasema nimevurugwa, nimepigwa na kitu kizito, nimekata tamaa, nimevunjika moyo, hayo ni matatizo ya afya ya akili.
Mm. Mm. Eh.
Kwa maana nyingine yuko kwenye kiwango cha juu cha msongo, ya kwamba mambo yamesongamana, sasa akili yake haiwezi kupambanua kwa haraka, mafuta yanayotumika ni mengi, anafika mahali anasema hebu niacheni kwanza.
Okay. Mm. Mm.
Lakini yule anayekabiliwa na ugonjwa wa akili ni lazima achunguzwe. Kwa sababu gani? Unakuta ni mabadiliko ambayo yanatokana na mwingiliano kati ya vinasaba na yale mazingira yule mtu alionayo. Sasa yanavyoingiliana huwa yanaleta athari kwenye ule mfumo wa akili ulioko kwenye mwili wa binadamu, yanapelekea vile vipashio haviendi vinavyotakiwa. Kukosekana kwa uwiano kunasababisha sasa mabadiliko kwenye tabia, kwenye hisia, kwenye mwili unavyoitikia, na pia kwenye eneo la lingine ambalo tunasema kifikra. Sasa kama yale mabadiliko yakitokea, sisi ndio tunachoyaona huko. Tunaona huyu mtu bana alikuwa na uwezo wa kulala, siku hizi halali.
Mm.
Tulikuwa tunaona huyu mtu ana uwezo wa kutoa mawazo, siku hizi mawazo anayoongea mbona lugha yake hatuielewi. Tulikuwa tunaona mtu ana hisia za kuweza kudhibiti hasira, mbona siku hizi hasira imekuwa ni kitu cha kutokudhibitika kwake.
Mm.
Sasa yale mabadiliko yakija yanamletea mfadhaiko na yanamfanya ashindwe kufanya kazi zake za kila siku. Ndio tunasema huyu anaumwa.
Mm.
Na ndio sababu tunasema swala la kujua huyu anaumwa na huyu haumwi, mtu aende hospitali akajue. Lakini wengine huku tunawezekana tukawa tu tunakabiliwa na machangamoto, matatizo ya afya ya akili ambayo si hata ukiwa nayo si lazima uingie kwenye ugonjwa, unaweza hata usifike kwenye ugonjwa.
Mm. Ni kweli.
Ukabaki tu na kipindi cha juu cha msongo, ukafika mahali ukapata ule msongo wa kuchomeka, ule msongo ambao tunaita msongo chukuzi, vya kazini unapeleka nyumbani, nyumbani unapeleka kazini.
Mm. Kazini ndio.
Msongo chukuzi.
Yeah. Yeah.
Yaani kweli unapeleka sana nyumbani, kazini, kazini, kazini.
Yeah.
Doc,
Naam.
kuna sasa hivi kesi za afya ya akili imeongezeka sana. Sasa sijui ni kwa sababu ya maisha yetu sasa hivi au zamani yalikuwepo lakini hayakuwa pengine, maybe ni kidijitali ndio imefanya mpaka inaonekana zaidi sasa hivi. So which is which? Ni kuwa sasa hivi ni zaidi au zamani hazikuwa zinaripotiwa?
Okay. Zamani mfumo ulikuwa umetusaidia kudhibiti baadhi ya kiwango cha msongo.
Mm.
Nikisema ilikuwa inadhibiti kiwango cha msongo ni kwamba unakumbuka zamani walikuwa wanakuambia ukikua utayaona.
Mm.
Mm.
Leo hii hatuwezi kusema akikua atayaona, anayaona hata kabla haja nini?
Mm.
Hajakuwa.
Hajakuwa.
Kwa akikua ndo ataelewa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimekuja ni kwamba tumebadilika, na mabadiliko haya yameleta kiwango cha msongo kupanda juu.
Mm.
Nikisema kupanda juu ni kwa maana kuna kiwango cha msongo ule awali ambao kila mtu anakutana nao.
Ndio.
Umetoka hapo nje umekutana na foleni, ni msongo wa awali.
Mm.
Lakini msongo ukianza kuwa endelevu, ina maana kwamba ni ule wa awali unajirudia rudia.
Mm.
Ndio pale mtu anakuwa chini ya shinikizo. Unakuwa tuna pressure. Kazi nyingi pressure inaongezeka, ile shinikizo la kufanya vitu.
Mm.
Mm.
Alafu kuna msongo sasa hivi ambao ndio unaonekana sasa hivi uko kwa kiwango cha juu, na ndio sababu unaanza kuona kama matatizo ya afya ya akili yanaongezeka. Na sio magonjwa, matatizo.
Mm.
Unakuta kwamba badiliko limetokea sasa, watu wameingia na shinikizo la kihisia.
Mm.
Nitatoa mfano. Ukiwa huna hela, ule ni msongo wa awali. Sina, lakini haimaanishi sipati.
Kweli?
Lakini lile tatizo la kuishiwa, yani sina hela kila siku, baadaye tutasema umeishiwa. Kwa aliyeishiwa ni tofauti na ambaye hana hela.
Mm. Mm.
Lakini hela ikikatika kuja kwako tunasema ni msongo sugu, kwa sababu wewe tayari Ile ile imekatika, umeingia kwenye kitu kinaitwa ukata.
Mm.
Sasa akija kama ni bosi au ni kiongozi, akija mtu anataka kwenda kwenye mafunzo ambaye hana hela, ukimwambia bana nafasi ni chache, waonaje hao wengine waende, wewe tutakuchagua siku nyingine, atasema hamna neno.
Mm.
Aliyeko kwenye msongo ule ambao ni endelevu, si tumesema ana shinikizo, ataanza kukutajia mahitaji.
Mm.
Unajua nyumbani hamna chakula, baba mkwe mgonjwa, anakuonyesha shinikizo la uhitaji wa ile hela.
Mm.
Mm.
Au ni yule ameishiwa.
Mm.
Atakuonyesha yale mahitaji yake. Yule wa ukata atakuwa ameshatengeneza mgogoro. Nyie mna upendeleo sana hii ofisi. Yaani mnaona tu fulani ndo anafasa kwenda, sisi wengine hatuwezi kwenda.
Mm. Ndio.
Mm.
Unaona, kwa tayari atatengeneza
Huyo ukata anakuwa mtata kidogo.
Ana hisia kali.
huyo ukata anakuwa tayari ana shinikizo la kihisia.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo lazima muunganishe binadamu kwenye tatizo lake.
Mm.
Wakati mwingine atakuwa anaonyesha mahitaji yake. Yule mwingine ataonyesha hivi vitu vinatokea tu, sio kila wakati utapata nafasi.
Mm. Poa tu. Mm. Mm.
Sasa
Dalili za kihisia hiyo.
ndio hiyo kwamba sasa ndio sawa nasema yule wa kwanza anakuwa ni kitu cha kawaida, ni brief inaisha.
Ehe. Ndio, ndio.
Wa pili anakuwa kwenye shinikizo, lakini huyu mwingine anakuwa kwenye shinikizo lakini la kihisia. Kwa hiyo lazima aingize mgogoro pale, ili ule mgogoro sasa utatoka.
Mm.
Utagundua kwamba watu wengi tuna migogoro. Kwa nini?
Mm.
Tumemuunganisha binadamu na tatizo.
Mm.
Mm.
Hatujamtofautisha binadamu na tatizo. Akiitwa mlevi ni binadamu kuwa tatizo. Akiitwa na tatizo la unywaji ni binadamu ametofautishwa na tatizo. Tatizo la unywaji litashughulikiwa, binadamu watabaki pale pale.
Ndio.
Mm.
Akiitwa mtukutu ni mtu kaunganishwa na tatizo.
Ndio.
Lakini tukisema huyu ana tabia kuto kutulia au tabia ya utukutu, atapelekwa, atasaidiwa kwenye tabia ya utukutu, yeye atabaki pale. Sasa issue ni kwamba tunawaunganisha watu, tunamtafuta mchawi ambaye ni mtu badala ya kutafuta tatizo. Kwa hiyo wengi tumekuwa kwenye migogoro.
Haya jamani, tuache kutafuta wachawi. Tutarejea, tuko na Dr. Isaac Lema. Tuko na Dr. Isaac, tunaendelea kuzungumzia afya ya akili.
Ndio.
Yeah, kuna maswali yametumwa baadhi dokta. Wengi wanataka kufahamu dalili ili uweze kufahamu kwamba una tatizo la afya ya akili. Labda nini unaweza ukaona kana hapa haijakaa sawa.
Okay.
Mm.
Tukizungumzia kama nilivyosema, afya ya akili sio ugonjwa wa akili, lakini ina viashiria, na kiashiria kikubwa ni kiwango cha msongo kuwa juu.
Mm.
Na msongo ni ile hali tunayoipata baada ya kukutana na misongamano, ya kwamba unapoona kazi zimekusonga, ile hali unayojisikia ndani yako.
Mm.
Na mara nyingi hiyo hali inaweza ikatokea katika mtindo ambao mtu anaweza kuona mapigo ya moyo yanaenda kasi, mwingine akahisi kama kupumua anapata shida, mwingine umakini unashuka, mwingine pia katika hali ya mwili anaona usingizi anapata nao shida, anaanza kuota hata zile kazi ambazo hajazimaliza, au akiamka usiku zile mawazo ya ile kazi ambazo hajazimaliza yanamjia.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku anashindwa kurudi kulala kwa wakati, au anatumia muda mrefu mpaka alale.
Mm.
Mwingine inawezekana pia akawa na changamoto akajikuta kwamba anaanza kupata hamu ya kufanya vitu ambavyo alikuwa havifanyi, labda kama alikuwa anakunywa bia mbili unakuta anaongeza, au labda alikuwa atumii anaanza.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba anaweza akapelekea pia mabadiliko ya kitabia, lakini pia katika mabadiliko hayo ya kitabia mwingine anaanza kuongea kwa sauti, mwingine kwa haraka, unaona Mwingine yani kuna ile hali fulani ambayo mtu anakuta kwamba niacheni bwana, mimi bwana, mimi niacheni.
Mm.
Yani kuna namna fulani ambayo inatokea. Kwa hiyo huwa ikitokea kuna vitu ambavyo watu wanavifanya kwa ajili ya kutuliza zile hali. Sasa kile anachokifanya tunasema ndo kuna namna anataka kuendana nayo.
Mm.
Licha kuna nyingine inakuwa yenye afya, nyingine haiwi yenye afya. Kwa hiyo kishu kubwa ambayo tunasema kwamba ni pale kiwango cha msongo kinapokuwa kiko juu, na huwa mara nyingi kinaletwa pia na matukio ambayo yanakuja kwa uzito pale ambapo watu hawajajiandaa. Kwa hiyo kisaikolojia yanakuwa yamemzidia. Kwa mfano ukifiwa,
Mhm.
Mm.
ukivunjika kwa uhusiano, umefukuzwa kazi, ni vitu ambavyo ni hasi, lakini vinakuja kwa uzito mkubwa.
Mm.
Lakini pia kuna wakati fulani tunakutana na matukio ambayo pia ndani yake yana tishio la maisha, nayo yanatupelekea wakati fulani kujikuta sasa tuko kwenye kipindi cha kuanza kuona hali imekuwa ngumu zaidi, na inaweza kutupelekea sasa tukaingia kuliona ile tukio kama janga, na hii inakuwa uzoefu wake ni tofauti. Lakini kikubwa pia katika hayo tunachosema, dalili nyingine kubwa ni ukisikia mtu anasema hiyo kukata tamaa, kuvunjika moyo, nimepigwa na kitu kizito, kuvurugwa.
Mm. Mm.
Yaani mimi mtu akishazungumza hizo lugha, ina maana anaonyesha kwamba kuna namna fulani ambayo si ya kawaida ya siku zote, na kuna hali isiyo ya kawaida.
Mm. Mm.
Lakini sasa haya yote bado mtu anawezekana akaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, au akafanya kwa sehemu, au mwingine inawezekana pia yakampa fadhaa na mwingine asimpe fadhaa, akaona kwamba bado na muda wa kuweza kutatua.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana bado akawa hayajamuathiri kwa kiwango kikubwa cha kusema kwamba ni hivyo. Na mara nyingine Inawezekana akakaa kwa muda mfupi au yakawa yanajitokeza pale tu kunapokuwepo na kile kisababishi, ya kwamba nikiwa kazini nafanya kazi zangu vizuri, lakini nikifika nyumbani, nikishaona yale mazingira ya nyumbani, ndo kama vile kuna kitu kimenivaa kinaonyesha kwamba mazingira yana msongamano. Kwa nini? Kwa sababu yale mazingira tayari yana migogoro. Kwa hiyo pia dalili nyingine ni migogoro. Ukiona tu kuna migogoro ya mahusiano, migogoro kazini, migogoro wapi, hiyo ni dalili ya kuonyesha una matatizo ya afya ya akili, sio ugonjwa wa akili. Kwa sababu ugonjwa wa akili kama nilivyosema, ili mtu adhibitike ya kwamba ana ugonjwa wa akili, kwanza lazima kile kinachotokea kiwe ni kitu ambacho kimeleta mabadiliko kwenye mfumo wa akili. Kwa hiyo kitakuwa endelevu na si kitu cha muda mfupi, ni kitu ambacho kinajitokeza mara kwa mara. Lakini pia kina tabia ya kutuletea mfadhaiko, ya kwamba tunakuwa hatutaki kile kitu na hata tukijaribu kukidhibiti tunashindwa. Lakini kwenye matatizo mara nyingi tuna uwezo na unahitaji tu support ndogo, yani usaidizi mdogo tu unatoka hapo. Ndio ile mahali fulani. Lakini kuna wengine wanakwama pia mpaka aje atolewe hapo, yani avutwe kabisa. Unaona? Lakini kuna wengine ambao tukiwa sasa kwenye ugonjwa tofauti yake ni kwamba unashindwa, yani wewe mwenyewe unatafuta jinsi ya kudhibiti lakini unashindwa kwa sababu vile vitu vinakuja tu vyenyewe kutokana na mabadiliko yale na vinakuathiri, huwezi kufanya kazi zako za kila siku. Unafika mahali ulikuwa una uwezo wa kwenda kazini huwezi tena, au unafika ulikuwa ni mwanafunzi unasoma huwezi kusoma. Kwa hiyo hiyo ni tofauti. Lakini kwenye matatizo huku unakuta bado mtu anaendelea kufanya kile kitu, lakini athari zake ni ndogo, au wakati mwingine ana uwezo mzuri wa kudhibiti zile hali.
Kuhairisha mambo ni dalili ya matatizo ya afya ya akili.
Hatuwezi kuipa kama ni dalili, isipokuwa inaanza kuwa kama tabia. Tabia ni kitu ambacho mtu anaweza kujifunza kukifanya, ambao kwa lugha ya Kiingereza ndo tunasema procrastination. Kuna watu ambao wanaanza kujifunza kuahirisha, nitafanya kesho, nitafanya kesho.
Okay.
Lakini kuna wengine, kwa mfano nadhani hata kundi la wanaume hapa tunaweza tukazungumza, tunapendaga kusikilizia. Unaweza ukaona kichwa kinauma, unasema ngoja nakisikilizia kwanza.
Kwanza.
Na unakisikilizia we mpaka kinasikika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo baadaye sasa unakuja kukuta hata kuendea huduma kunachukua muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni tatizo isipokuwa mpaka linaanza kutuathiri, isipokuwa ni tabia ya kuahirisha ahirisha.
Yeah.
Na hii tabia ikiwa endelevu sasa ndio inaleta ule msongo unakuweka chini ya shinikizo.
Okay.
Ikiwa sugu sasa ya kwamba wewe ni mtu tu wa kuahirisha, ndio tunasema sasa hilo ni tatizo na sio ugonjwa.
Okay.
Yes. Pengine Doc, ukisha identify pengine ni wewe ndo una hizo dalili au pengine mtu ambaye unamfahamu, step za kwanza za kufanya ni nini? Either kumsaidia au kujisaidia mwenyewe.
Okay. Sasa cha kwanza kabisa, kwa sababu tunazungumzia matatizo ya afya ya akili, hatuzungumzii ugonjwa wa akili.
Hapana.
Sasa kwenye step ya kwanza kwenye matatizo tunachoanza nacho ni tafsiri. Kwa mfano sasa hivi nitoe tu mfano, ukisikia unaitwa na mkurugenzi unajiuliza maswali gani?
Nimefanya nini?
Nimefanya nini, sio? Kwa hiyo unaanza kuangalia yale yote hasi uliyofanya. Na ukiona huna jibu linaloeleweka unamuuliza hata DJ hapa kwamba unahisi atakuwa ananiitia nini? Unafanya ka utafiti kidogo. Kwa hiyo unaona mpaka unafika pale kwake tayari msongo umeshaanza kupanda. Sasa ndo unafika kwa mkurugenzi anakuambia, nilitaka tu kukufahamu, nilikuwa sikufahamu, unaweza kuondoka. Unaona sasa msongo unazidi nini? Kupanda. Yaani ndio hichi kweli alichoniitia. Au labda akikwambia nilitaka tu kunywa chai na wewe ni mmoja wapo ya mfanyakazi naye kufahamu. Unasema tabu niliyoipata kweli kwa ajili ya ukaribisho huu wa chai na hii chai inayokunywa yani haviendani. Yaani bora angeniambia tu ananikaribisha chai tangia mwanzoni. Unaona, kwa kitu cha kwanza ni tafsiri. Tunaliona hili jambo kama tishio. Waliona COVID kama tishio, waliona tutakufa wote. Lakini kuna wengine tafsiri ya pili wakaona ni madhara ya kwamba tayari kifua kinanibana, wakati kinabana tu katika hali ya kawaida kwa sababu ya mwili kuanza kukabiliana na ile hali kufight, tunasema fight or fight.
Yeah.
Lakini kuna wengine waliona ni fursa, changamoto. Tunauziwa barakoa, siku hizi kuna mitandao, tunaingia kwenye mitandao tunafanya kikao dunia nzima. Unaona ni fursa iliyotokana na COVID. Kwa tafsiri. Lakini la pili ni rasilimali. Rasilimali ulizonazo ukiona haziendani na tukio, tafuta namna ya kuziongeza au uzifanye lionekane ni tukio liloko nje ya uwezo wako. Kwa sababu rasilimali ndio inanionyesha niko ndani ya uwezo wangu au nje ya uwezo wangu. Sasa kuna wakati mwingine uko kwenye mgogoro unatumia rasilimali ambazo sizo. Kwa mfano, kuna namna ambavyo tunaweza tukajikuta tunatengeneza tatizo badala ya kutatua tatizo. Nitoe tena mfano, inawezekana niko nyumbani, sina hela, tatizo langu ni kwamba sina hela. Lakini sitaki kuonyesha tatizo la kwamba sina hela. Mchele umeisha. Nikaambiwa baba, mchele umeisha. Natengeneza tatizo. Huu mchele nilionunua juzi utaishaje huu? Unaona? Mnatumia mchele vibaya huku ndani. Unaona? Kwa mwisho wa siku, kwa sababu nimeshatengeneza lile tatizo, wataanza kufuatilia huu mchele kweli unatumikaje huku ndani.
Ndio.
Kumbe kidume mimi ni kwamba sina hela kwenda kununua nini?
Issue sio mchele kuisha ile.
Sio mchele kuisha. Issue ni kwamba sina hela kununua mchele kwa wakati huo. Kwa ila la pili tunasema kwamba ni rasilimali ulizonazo. Kama unajua namna ya kutatua matatizo, tutatue matatizo. Siku hizi watu hawatatui matatizo.
Wamebaki kuyaposti kwenye mitandao. Mtu anaandika huko single and gifted, mwingine anaandika hadi misaafu, maneno ya Mungu, mara ukienda
Mm.
Ndio.
kusoma unakuta Yuda akajinyonga. Sasa haya mambo yanatokea sana kwenye mitandao. Watu hawatatui matatizo, wanatoa matatizo yao kwenye mitandao.
Yeah. Mm.
Na yakienda kule mwingine kaposti kapicha kake kazuri, anaambiwa leo hujapendeza.
Mm.
Anamwambia kwani ilikuwa lazima comment? Sasa na wewe anamwambia sasa uliweka huku tufanye nini?
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo tayari umeshaingiza migogoro. Kwa hiyo la tatu ni mitazamo.
Mm. Mm.
Kuishi kwenye mitazamo ya watu badala ya kutengeneza mtazamo wako na mwelekeo wako wa kimaisha.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nasema hivyo ni vichocheo vikubwa vya watu kuingia kwenye haya matatizo ya afya ya akili.
Okay. Hapo mimi nimeshiba kwa kweli, yani Doc, yani umetupa madini mengi sana. Madini mengi sana kwa kweli.
Nashukuru.
Yeah, kingine ambacho wameuliza, kwa sababu tunazungumza pia na vijana wengi kupitia EastAfricaRadio, Drive Show Mpya Town. Ukiangalia cases nyingi ambazo zinaripotiwa, ukiangalia ile age, miaka 25, miaka 30, miaka sijui, yani wengi ni vijana ambao either amefanyia ukatili au amefanya ukatili au yeye mwenyewe amejikatili, unajua.
Mm.
Sasa tunawasaidia vipi vijana waepukane na matatizo ya afya ya akili, na kama tayari yupo kwenye tatizo kama kijana, ni vitu gani anataka kufanya?
Mara nyingi kama nilivyosema, kila hatua tunayokuwa nayo kuna rasilimali mtu anazihitaji kwa ajili ya hatua muhimu.
Yes.
Na kama umefika kwenye hiyo hatua au kwenye huo umri hauna rasilimali, inaleta shida.
Mm.
Ni sawa sana kwamba ikifika miaka 25 kuelekea 30, wengi tunakuwa tumemaliza chuo, tunaanza kujitegemea.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm.
Ukiweza tu kujitegemea na kuwa na kwako, shinikizo la kwanza linaanza, hivi hujaona? Unaona?
Mm.
Au mwingine anaulizwa hamna mtu amekuona. Kwa hiyo tayari kuna mfumo fulani ambao unakuta unaleta shinikizo kwa hao vijana. Na asipoelewa kwamba hilo linatokana na shinikizo la kiumri na kuwaelewesha kwa nini wakati huo hajafanya hayo maamuzi, unakuta wengi kile kiwango cha msongo kinazidi kupanda.
Mm. Ndio.
Lakini tatizo lingine ambalo sasa hivi ni kubwa kwa umri ulioutaja ni issue ya teknolojia, swala la teknohama hii. Teknolojia imekuja imechukua nafasi nyingi sana katika maisha yetu. Kwa sababu saa nyingine ukiangalia ndani ya dakika 2 kama tulikuwa tunafanya jambo, tukimaliza tu lile jambo, labda tumeenda mapumziko, kila mtu anaingia kwenye simu yake.
Mm.
Ndio.
Mm.
Simu inakuweka karibu na yule mtu unayewasiliana naye, lakini mbali na yule uliyeko naye karibu.
Mm. Mm.
Unaona, saa nyingine tunasafiri masaa 8, tunaenda mkoani, wote tuko kwenye simu zetu. Sasa gari lisimame ndio utagundua kwamba tulikuwa hata hatujasalimiana. Kwa sababu sasa jirani yako uko naye na anaona uko naye muda wote,
Eh.
Mm.
lakini labda wewe tu uchezei simu au hauko kwenye simu, ndio anakuambia ha, samani, mambo vipi brother?
Mm.
Kwani kuna nini? Unaona? No, naye anakuuliza sasa gari kwa nini limesimama, lakini mwisho wa siku ulikuwa naye,
Mm. Ndio.
Mm.
amekuona uko naye, haujashuka kwenda kuangalia gari limesimama nini, ndio hapo anakumbuka kuna mtu yuko pembeni.
Yeah. Mhm.
Lakini muda wote kila mtu alikuwa mbali na kila mtu, lakini karibu na anayewasiliana naye.
Yes.
Kwa hiyo tunaona teknolojia imekuja, lakini watu hawakujiandaa kuitumia teknolojia kwa ajili ya kuimarisha afya zao za akili. Bali teknolojia sasa hivi imetuweka kwenye hali ya kuathiri. Kwa mfano, masuala haya nilikuwa nazungumzia janga, kitu tunakiita trauma. Mtu anaweza asiwe tu amekipitia kile kitu, anaweza kushuhudia kwa njia ya mtandao, anaweza kusimuliwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kinapoingia kinaathiri pia afya yake. Lakini pia siku hizi kuna tabia ambazo watu tumejifunza kupitia mitandao. Watu tunapiga picha, tunakunywa kinywaji, lakini hamna mtu alisha kujua kwamba kinywaji gani ni kinywa kina kiwango kidogo cha uhatarishi.
Mm.
Kwa sababu kuna vitu vitatu vinaua watu taratibu.
Mm.
Cha kwanza ni msongo, kwa maana stress. Cha pili ni pombe, cha tatu ni sigara. Vinaua ndani taratibu taratibu. Na mtu baadaye mpaka anakuja kuambia sasa hivi tunaona hali yako ya kiafya haiko vizuri, ndo baadaye tunakuja kugundua. Kwa sababu msongo ndo kitu pekee ambacho kinafanya kazi na mifumo karibu yote ya mwili.
Mm.
Unaona, kinazungumza na mfumo wa upumuaji, mfumo wa damu, kinazungumza na mfumo pia mpaka wa uzazi, kwamba watu wanajamiana hapo, likitajwa jina la mtu ambaye hayuko pale, unadhani wataendelea? Anaishia pale pale.
Mm.
Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku ndo sababu ukiangalia kichocheo kikubwa cha matatizo ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni stress.
Mm.
Unaona, ni msongo ndio unaotupelekea kuwa na tabia hatarishi, kutokujali mama yale kanuni za kiafya, na tunafika mahali tunajilipua. Lakini ukiangalia sigara, kwa sababu inaenda kwenye mapafu, hata ukiwauliza wewe unatumia sigara, unajua sigara inaweza kupelekea kupata saratani ya mapafu, watakwambia ndio, lakini sio mimi siko miongoni mwa watakaopata. Lakini kwa kusema hivyo haimaanishi hawezi kupata, si unanielewa?
Mm, yeah.
Lakini pia hata yule anayetumia pombe anakunywa. Sasa kwa mfano nikitoa ile farujoni ile konyagi kubwa kwa mfano ile, mtu mwanaume anatakiwa kuinywa si chini ya wiki, lakini kuna mwamba anaipiga kwa lisaa.
Mm.
Mm.
Unaona, lisaa moja ameimaliza yote, lakini nini kinaendelea huku ndani? Asipokijua kwenye kanuni za afya itampa shida. Zamani wazee kabla hata ya kunywa walikuwa wanakula.
Siku hizi vijana hali chakula anakunywa tu.
Hali anakunywa tu. Ni kweli.
Kwa sasa mwisho wa siku nini kinachotokea? Unaona kwamba afya ya akili inaathiri ya mwili na ya mwili inakuja kuathiri ya akili.
Ndio.
Sisi tukushukuru sana Dr. Isaac. Naamini watu wamepata majibu ya maswali yaliyo mengi na tutafurahi pia kuwa na wewe wakati mwingine, sababu hili ni somo endelevu. Yes.
Yes, daktari, asante. Utaenda mbinguni wewe. Wewe utaenda.
Hey, umeanza kutabiria watu pa kwenda.
Hataenda mbinguni kwa majina.
Nashukuru kwa utabiri.